Yes, mambo vipi? Baada ya kusoma maoni hivi kwamba nimeona Tundu Lissu anasema kwamba mashahidi wake wanaweza kuwa ni Rais Samia, makamu wa rais Dr. Mpango na Waziri Mkuu Majaliwa. Hii imenifanya nikumbuke mbali kidogo. Unajua, kuliwahi kutokea kesi ya Profesa Costa Ricky Mahalu ambaye aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Italy. Kulikuwa na kashfa moja ya hasara ya takribani bilioni 5 katika ununuzi wa jengo la ubalozi kule Italy, na Rais Benjamin William Mkapa, of course alikuwa ameshastaafu, ndiye mtu wa kwanza kama rais ambaye alistaafu kwenda mahakamani kumtetea Profesa Costa Ricky Mahalu, kwa sababu Mkapa anasema kwenye kitabu chake kwamba alijua uhalisia wa jengo lile na yeye alikuwa ndio mtu aliyeidhinisha manunuzi ya jengo lile. Kwa hiyo wakati wa utawala wa Jakaya, Profesa Mahalu alishtakiwa na Mkapa anasema aliamua kwenda kumtetea na watu wa Itifaki ndio walikwenda, msafara wake uliongozwa na watu wa Itifaki. Alikula kiapo maalum cha kumtetea Profesa Costa Ricky Mahalu ambaye kwa sasa pia ni makamu mkuu wa chuo cha Mtakatifu Agustino, kwa maana chuo kikuu cha Sauti. Mkapa anasema aliamua kwenda kujitokeza. Uamuzi ule anasema ulimshangaza ama ulimshtua kidogo Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini akiwa rais, na unakumbuka wakati ule Profesa Mahalu alikuwa ameshavuliwa pia hadhi ya ubalozi. Kwa maana yake hivi, kama ikatokea kweli Tundu Lissu akamtaka Rais Samia kuwa shahidi wake ama Profesa Mahalu kuwa Dr. Mpango kuwa shahidi wake ama Kassim Majaliwa waziri mkuu kuwa shahidi wake, hawawezi kuwa watu wa kwanza, kwa sababu Benjamin William Mkapa aliwahi kwenda kizimbani, na wakati ule Alex Mgongolwa ndo alikuwa wakili wa Profesa Mahalu, na huyu Alex Mgongolwa ni very senior wakili ambaye pia juzi kati amekuwa wakili wa Nawanda kwenye ile kesi ya iliyokuwa inazungumzwa hapa juzi kati aliyeshinda Nawanda. Kwa hiyo ndio alikuwa ni wakili wa profesa. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba Rais Samia kama ataenda mahakamani, ikitokea akaenda mahakamani, kutokana na rekodi mbili tu, ndio atakuwa rais wa kwanza kuwa madarakani na kwenda mahakamani kutoa ushahidi. Lakini kama haitakuwa, ikasubiriwa mpaka kastaafu, ndo atakuwa rais wa pili kwenda mahakamani kutoa ushahidi, kwa sababu Rais Mkapa aliwahi kwenda kutoa ushahidi dhidi ya Profesa Costa Ricky Mahalu. Haya bana.